Kwa nini mateso yangu? Karibu sana kwenye sehemu ya pili. Acha Mungu akubariki sana. Pourquoi ma souffrance? Kwa nini mateso yangu? Hii ni swali ambayo watu wengi sana huwa wanajiuliza, ya maana dunia ambayo tunaishi iko na maukweli zake, iko na changamoto mingi sana, na watu mingi wanajiswali hii swali, kwa nini mateso yangu? Sababu gani napitia ya mambo? Sababu gani Mungu amefanya mimi ndiye nikuwe mtu wa kupitia mambo magumu, vitu vinakataa ni kwako tu. Ni swali ambayo mtu anajiswali wakati iko napitia kipindi kigumu. Mtu ambaye iko napitia kipindi cha furaha hawezi akajiswali hii swali, bali wale wanaopitia mambo mazito, mambo yanayokataa, ndio wanaojiswali haya maswali, kwa nini mateso yangu? Ni swali ambayo watu wengi wanajiswali, na tuko nazungumza kuhusu kwa nini mateso yetu kama vile Wakristo wale ambao tumemwamini Yesu Kristo. Leo nitakuwa mwalimu sana, nataka unifate kwa umakini, nitakwenda polepole nikufundishe ili kwamba upate kunielewa vizuri. Acha basi tuanze na maombi. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa hii neema kubwa ambayo umetupatia. Tunakutana tena Bwana mahali hapa na wandugu tunaotufuatilia, tunaanza mafundisho yetu. Tusaidie tupate kuelewa nini ndiyo mapenzi yako, nini ndiyo mausia yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Acha tusome maneno ya Mungu. Tutasoma Ufunuo wa Yohana sura yake ya pili na mstari wa pili. Maneno ya Mungu inasema hivi: ninajua matendo yako na taabu yako na uvumilivu wako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umejaribu wale wanaojiita mitume nao hawako, ukawatambua kuwa waongo. Neno la Bwana, amen. Hiyo iko verse clé yenye mimi napenda tuongee mbele tuingie mwa hii somo. Leo nitaenda polepole ili upate kunielewa mateso ni nini. Kama uko na bike yako na kae yako utaikamata na tuingie ndani ya mafundisho yetu. Hii somo inaonyesha kama maisha yote hapa kudunia, maisha yote ya batu kudunia, maisha yote ya batu benye banaishi hapa, zaidi sana waamini, zaidi sana wale ambao ni Makristo ama ni Wakristo waliomwamini Yesu Kristo, iko na mateso, iko na changamoto mingi, iko na mitihani. Ukisikia tu hii maneno ambayo tunasema, hii andiko ambayo tumesema, utagundua kwamba maisha ya Wakristo hapa kudunia inajaa na mitihani mingi sana, inajaa na changamoto za mingi, zaidi kwa wale ambao wamemwamini Kristo na wamempatia maisha yao ili apate kutembea pamoja nao. Lakini acha kwanza tuongee mateso ni kitu gani? Mateso ni nini? Mateso ni mojawapo ya ahadi ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Hilo ni jambo la kwanza ambalo inakupasa kufahamu. Yesu aliahidi ya kwamba mitume wanafunzi wake inawapasa kuteseka. Wakati utafikia kipindi kigumu, utakapojiswali kwa nini mateso unayopitia, kwa nini unakumbana na yale mambo, inakupasa kujua kwamba mateso ni ahadi ambayo Kristo alituachia sisi ambao tumemwamini. Maandiko yanasema kwamba siku moja Petro akamswali Yesu, Bwana, sasa sisi ambao tumekubali kuacha nyumba zetu, kazi zetu, familia zetu na mashamba yetu, tunakufuata, tutapata nini? Maandiko yanasema kwamba Yesu akamwambia, mtapata mara mia kudunia na ufalme wa mbinguni, lakini pia na mateso ilikuwa pale. Yaani ni miongoni ya maahadi ambazo Kristo aliwaachia wale waliomwamini. Utakapomwamini Yesu Kristo, inakupasa kugundua na kutambua ya kwamba mateso ni miongoni ya ahadi ambazo Kristo alituachia. Wale watakaokubali kuteswa pamoja naye ndio wale watakaokubali au watakaotukuzwa pamoja na Kristo. Ukikimbia mateso, ukiogopa mateso kwa ajili ya Kristo uliyemwamini, na utambue ya kwamba katika ule utukufu pana kitu utakosa. Katika ile utukufu untoka utakuwa. Lakini wale waliokubali kusulubiwa pamoja na Kristo ndio wale watakaorithi ufalme pamoja naye. Mateso ni ahadi ya Yesu Kristo kwa ajili ya sisi ambao tumemwamini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Bwana asifiwe sana. Mateso ni moja ya alama ya kunyakuliwa kwa kanisa. Wakati kanisa litakaponyakuliwa ama mbele Mungu atakapokuja kunyakua kanisa, wakati Kristo atakapokuja kunyakua kanisa lake, maandiko yanasema kwamba pana watu kwanza watateseka, watu watapitia changamoto, watu watakutana na vitu vigumu, watu watakutana na mambo mazito, lakini wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio wale watakaokuwa mashujaa. Ngoja nikwambie, kila kitu kizuri mbele kitokee, kila kitu kikubwa mbele kikakufikie, pana mtihani unatakiwa kupita, pana mateso unastahili pita ndani, pana shida unastahili kumbana nazo, pana changamoto unastahili kukutana nazo. Sasa mateso ni miongoni ya mambo ambayo itatangulia wakati Kristo anataka kuja kunyakua kanisa lake. Tutapitia vipindi vigumu. Maandiko yanasema ya kwamba tutasikia mazozano ya vita, taifa kwa taifa vinapigana, mambo magumu itatokea, njaa kubwa itainuka. Hiyo yote ni vitu ambavyo vitakuwa mateso kwa maisha ya wanadamu. Na gisi ni mateso, ni dalili ambazo ziko naonesha kunyakuliwa kwa kanisa. Kanisa linataka nyakuliwa, Bwana harusi ambaye ni Kristo anataka nyakua kanisa. Yaani mateso ni miongoni ya alama ambazo zinaonesha kwamba kanisa linataka nyakuliwa. Sasa utakapokuwa ukipitia mateso, utakapokuwa ukipitia changamoto, usiamue kuenenda katika njia zibaya, usiamue kumkataa Kristo kwa sababu ya mambo makubwa mambo magumu unayopitia. Lakini tambua ya kwamba mateso ni miongoni ya alama zitakazoonesha kunyakuliwa kwa kanisa. Jambo la tatu, mateso ni njia inayotupeleka katika utukufu. Hiyo ni jambo ambalo unatakiwa kuelewa na kufahamu vizuri sana. Wakati mtu huwa anateseka, unatakiwa kufahamu ya kwamba utukufu iko hapo mbele. Mateso ni njia inayokutuelekezea kwenye utukufu. Try think about this. Utagundua ya kwamba watu wengi wanaoteseka, wale watu wanaopitia vipindi vigumu, wale watu wanaopitia kipindi mateso, baada ya hicho kipindi wanafikia utukufu. Ukizogelea watu ambao wameshakuwa katika utukufu, wameshakuwa katika viwango vya juu, utaelewa ya kwamba kabla wafikie hivyo viwango walipitia kipindi cha mateso. Yaani utakapokuwa ukipitia kipindi cha mateso, inakupasa kutambua na kuelewa ya kwamba hicho kipindi kinakuja kwa ajili ya kuandaa kipindi cha kuinuliwa ambacho kiko mbele yako. Ndio maana acha nikwambie, utakapopitia mateso, utakapoona mambo inakataa, utakapoona vitu haviendeki, usirudi nyuma, usikane imani, lakini tambua ya kwamba hicho kipindi kigumu, hicho kipindi cha mateso kinakuja kuandaa utukufu, viwango vikubwa, mambo ya ajabu ambayo Mungu amekuandalia. Mateso ni mojawapo ya mambo inayokutuandalia mambo makubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Inakupasa kuelewa hayo mambo. Kitu cha kwanza ambacho nitagusia ako leo, mambo ambayo yanafanya huwa tuteseke, chanzo cha mateso ya mwanadamu, vyanzo vya mateso ya mwanadamu, ndiyo pointi ambayo mi napenda nigusie hapo kwa leo, sababu kila mateso ina chanzo yake. Hakuna mateso bila sababu. Kila mateso ina sababu yake. Pana watu wanaoteseka leo kwa sababu ya dhambi walizozifanya jana. Pana watu wanaoteseka leo kwa sababu ya makosa waliofanya juzi. Sasa kila kipindi ambacho utapitia kigumu kwa maisha, inakupasa kugundua na kuelewa ya kwamba ipo sababu inayoacha wewe ukapitia hayo mambo. Hakuna mateso bila sababu. Pana mateso unaweza ukapitia, iko naandaa kuinuliwa kwako, lakini pana ingine mateso unaweza ukapitia kwa sababu ya maovu uliyofanya jana. Sasa ndo maana nataka nikuoneshe vyanzo vya mateso. Ni nini ndio inafanya mtu kupitia mateso? Chanzo cha mateso ni gani? Jambo la kwanza, mateso inakuja kwa ajili ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu anafanya dhambi, wakati mtu anamkosea Mungu, yule mtu anaweza akapitia kipindi kigumu, kipindi kizito, na hicho kipindi tunakiita kipindi cha mateso. Dhambi inaleta mateso. Ndio maana acha niongee na mtu ambaye anadumu, anataka kuendelea katika mabaya. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kisichokuwa na malipo yake, lakini kila kitu kina malipo yake. Kama unapanda vitu vibaya, inakupasa kutambua kwamba na malipo ipo. Siku moja utalipia kwa yale unayoyafanya. Sasa dhambi huwa inaleta mateso. Mtu anapofanya dhambi, mtu anapodumu katika dhambi, wakati miaka itaendelea, wakati siku zitaendelea, hiyo dhambi itamletea matokeo, na matokeo yake ni mateso. Kitu cha kwanza kinachofanya watu kuteseka au binadamu kuteseka ni dhambi. Jambo la pili linalofanya mtu kuteseka ni shetani. Pana ingine mateso utapitia, hapana kwa sababu ni wewe, hapana kwa sababu ulitenda dhambi, lakini ingine mateso utaipitia, chanzo yake ni shetani. Kama unasoma habari za Ayubu, maandiko yanatuambia vizuri ya kwamba Ayubu alikuwa mkamilifu, Ayubu hakutenda dhambi, Ayubu hakumkosea Mungu, lakini shetani kwa sababu ya wivu yake na uchonganishi wake akaenda akagusa vitu vya Ayubu na akagusa maisha ya Ayubu, na Ayubu akapitia kipindi cha mateso. Utaelewa kwamba mateso ya Ayubu haikutokana na dhambi. Mateso ya Ayubu haikutokana na maneno yake wala na marafiki zake, lakini ilitokana na shetani. Pana ingine kipindi kigumu unaweza ukapitia, chanzo yake ni shetani. Ndio maana utakapokuwa unapitia kipindi kigumu, utakapokuwa unakutana mambo haiendeke, inakupasa kukaa kama Mkristo kutaka kujua ni nini chanzo ya hii mateso. Hakuna mateso bila chanzo. Kila mateso ina sababu yake. Kutaka kufahamu ni nini sababu ya wewe kuteseka, ni nini sababu ya wewe kupitia hicho kipindi kigumu, inakupasa kutambua hayo mambo, inakupasa kugundua hayo mambo. Jambo la pili linalomfanya mtu kupitia mateso ni shetani, na jambo la tatu ni ujinga ama kutokujua. Kwa Kifaransa inasema ignorance. Kutokujua inafanya mtu kuteseka. Pana watu leo wanaoteseka, hapana kwa sababu ya mabaya walioyafanya, hapana kwa sababu hawastahili. No, wale watu wanastahili, lakini kwa sababu ya kutokujua yao wale watu wanateseka. Sababu wale watu wako ignorant, hawaelewi vitu fulani, hawajui vitu fulani, ndio maana wale watu wanateseka. Ndio maana ndugu mpendwa ambao unanifuata, acha nikwambie kwamba usiwahi ukadharau ujuzi katika ulimwengu. Ujuzi ni mmojawapo ya mambo makubwa. Pana watu wanateseka leo kwa sababu ya ignorance. Kama pana vitu unaweza kuachia watoto wako, elimu nzuri, masomo mazuri, ujuzi ndani ya vichwa, ni jambo ya muhimu ya kufanya wewe kurithi watoto wako, ni ya kuachia watoto wako katika urithi. Ngoja nikwambie, unaweza ukaachia watoto wako pesa, zile pesa zitaisha, wanyang'anyi watawapora. Unaweza ukawaachia mali, lakini mali inaweza ikaisha, lakini ukiwaachia ujuzi ndani yao, unaacha watoto wako na ujuzi ya kitu fulani, hapana mtu ambaye anayeweza kuchukua ile ujuzi ambayo iko ndani yao. Ndio maana acha nikwambie, usitake kuwa mjinga katika ulimwengu. Utakapojitoa katika kujua, Mungu atakusaidia. Hata na Mungu anasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa kujua, kwa sababu wamekataa kujua. Maandiko yanasema na Mungu atawakataa. Mungu hapendi watu wasiojua. Yengine mateso utaipitia, hapana kwa sababu umefanya dhambi, hapana kwa sababu imetokana na shetani, no, lakini kwa sababu hujui. Ndio maana ndugu mpendwa ambao unanifuata, nilitaka tu nikwambia kwamba ujuzi ni kitu muhimu katika ulimwengu. Ujuzi ni kitu muhimu katika maisha yako ya kiroho. Hata na ulimwengu wa kiroho unahitaji ujuzi.
Huwezi ukatembea katika viwango vya juu katika ulimwengu wa roho usivyojua. Utatembea katika viwango vya kiroho kutokana na ujuzi ambayo uko nayo. Ujuzi yako ndo kiwango yako ya kiroho. Utakapokuwa na ujuzi mwingi, na Mungu atakutumikisha katika viwango vya juu. Ndio maana ndugu mpendwa, nilitaka nikwambie, tafuta ujuzi. Yengine mateso utaipitia, yengine mambo magumu utakutana nayo. Hapana kwa sababu wewe ni mbaya, no, wewe si mbaya, hujafanya dhambi, si shetani, lakini kwa sababu hukujua. Jitahidi sana kutafuta ujuzi. Shikilia hayo mambo matatu ambayo nimekwambia na utaona baraka za Bwana. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia mafundisho zetu. Tukutane kwenye sehemu ya tatu, Pourquoi ma souffrance. Mungu akubariki. Amen.